Hashtag Wandia ni ngoma mpya town. Hello, it's DJ Dodo 87.3, hiyo ni Mnazi FM kutoka Arusha. Nikueleze tu kwamba ngoma mpya mjini ni ya Cheed. Tunaizungumzia Wandia, ambako ameeleza ya kwamba Wandia ni ngoma fulani hivi, lakini pia ni bidada wa Kibantu. Inamzungumzia mdada wa Kibantu ndani yake anayejulikana kama Wandia, ambaye aliweza kumpenda mwanaume bila kujali hali yake ya maisha. Alimpenda kwa umaskini, alimpenda kwa shilingi 5 alikuwa nayo, hakujali wale ambao walikuwa na mamilioni. Na bidada alikuwa bidada fulani hivi, figa nzuri, kila kitu alikuwa amejaliwa. Tunasema mashallah, yes, ndivyo ambavyo tunasema. Lakini all is good kuhusiana na Cheed, tuko tunasubiri upcoming yake itakuwaje, na amekuja tena na amerudi tena kwa sababu alikuwepo kwenye industry, lakini alikuwa amecool, alikuwa amesleep kidogo. Upcoming yake imekuwa good kwa kupitia Wandia. Ni ngoma fulani hivi kama tunavyomfahamu Cheed. Kama umesikiliza ngoma ya hashtag for you na ngoma nyingine nyingi ambazo alishaweza kuzifanya akiwa Kings Music Record na nyingine nyingi ambazo amezifanya huko nyuma kabla hata hajaingia kwenye Kings Record. Ni mkaka fulani hivi ambaye anaelezea toni yake ya kitofauti, uniqueness ya toni yake ni ya tofauti. When you hear story kuhusiana na Cheed, ama ukasikia sehemu anazungumza, ama ukasikia ngoma yake popote, ukisikia tu utajua hii ni sauti ya Cheed. Ni tofauti na sasa hivi ambako tunaye Macvoice ambaye sometimes tukimsikia tunaweza tukaichanganya tukasema ni Rayvanny, lakini pia tunaye Ibra ambaye sometimes tukichanganya tunasema mbona kama Kili ndani yake, mbona kama sometimes Harmonize ndani yake, tunajichanganya kidogo. Lakini all is good. Lakini kikubwa ni kwamba Cheed amerudi na nimekusogezea hashtag uchambuzi wa Wandia. Ni ngoma fulani hivi babu kubwa, inapatikana Spotify, Apple Music, iTunes, inapatikana Audiomack pamoja na Boomplay, lakini pia kwenye YouTube channel ya Cheed mwenyewe anazidi kuiwakilisha Bongo Flava, Flavor Bongo vizuri sana. Hajapotea. Tulikuwa tumetegemea akija atakuwa ameingizwa kule basi awe na sound kama ya Ibra ama kama Harmonize, lakini amerudi Cheed yule yule ambaye tulikuwa tumemzoea siku zote. Ngoma ilipokuwa ina dakika 19 kwenye YouTube channel ya Cheed ilikuwa ina viewers 2620, na huku akiendelea kuwa updated comment 420, na huku zikiendelea kuongezeka as the time goes, second zikisogea na viewers wanasogea, likes zinasogea, na by the way comment pia zinazidi kuongezeka za kutosha. Mimi ni entertainer wako DJ Dodo, nimekueleza tena na 87.3 ni Mnazi FM Arusha, yani Kibongo Bongo. Kumbuka kuendelea kuturn on na sisi, kutana na notification, kusubscribe channel yetu ya YouTube, na mimi nimekufanyia uchambuzi wa haraka haraka sana kuhusiana na hiyo ngoma mpya mjini ya Cheed inajulikana kama hashtag Wandia. Ni ngoma fulani hivi ya kwenda ndani yake ameeleza kwamba bidada Wandia alimpenda bila kuwa na kitu, akampenda akamjali, vile visenti senti akavumilia, boda boda alikuwa nayo, akaendelea kujituma na yeye ili kuhakikisha kwamba mpenzi wake arudi nyuma. Ni tofauti na bidada sasa hivi wa mjini ambao wanataka kuongwa maferrari, kuonga magari ya pesa ndefu, kupewa nyumba za thamani, kupewa vitu vya thamani, kupewa mamilioni by a month. Unajua zile month tu mshikaji anataka umgaie kama milioni 1, lakini pia yeye akaonyesha kwamba alimpata Wandia wake ambaye ni bidada fulani hivyo Kibantu. Unajua nikisema Kibantu ni bidada wa Kiswahili, yes, Mswahili kabisa. Unakuta yule wa Kibantu Kibantu, labda inawezekana ametokea labda uko wapi wapi, lakini ni bidada fulani hivyo wa kwenda. Bidada ana mvuto balaa, hakujali mvuto wake, akaamua kujitumia vibaya. No, aliamua kutulia na mpenzi wake ambaye alikuwa na chochote, akavumilia akiamini kwamba one day ange success, na ndicho ambacho amekimba huko ndani Cheed. Ni bora upate fursa tu ya kuenda kuisikiliza pamoja na sisi. Bye bye.